Of the Health Committee of the Council of Governors, Excellency.
Lakini ya tatu, COVID imeleta hasara, lakini imeleta
Abdallah, all protocols.
Kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Civil Society Network, on behalf of Civil Society Network,
Nitambue wale waliweza kukuja pamoja wakati hiyo na kuweza kuleta kuconceive idea ambaye siku ya leo.
Members of county assemblies who are here, and starting from the right, we have Mheshimiwa Idi Imara, Youth Representative, MCA nominated, Mheshimiwa Sumaya Ishaq.
Anatosha banda yu.
Wafadhili, Wafadhili and Way, FCTC and others. Nawashukuru wote. Na vile mlivyoambiwa, Isiolo ni center ya Kenya.
This is Aisha, tafadhali. Ili mkiwa hapa nyote muwe kama watu wa Isiolo. Alafu
Mambo bado.
Ya kazi tena. Moja, mbili.
Aisha, who was the main star of that film, will be now the one running the Isiolo Innovation Center and the training program that we are starting. I know she was not aware, but Your Excellency, I want to assure you, your people are getting a job. She's just gotten a job, and all the others who will be working in that office will be locals from Isiolo. Now, in that program, Your Excellency, we are going to have a training curriculum for the youth. And we are sponsoring 50 youth from the frontier counties based here in Isiolo. This will be the headquarters. 50 on full scholarship per year. The curriculum is 9 months, but 6 months for training online and through other interactions, 3 months for practicals. So if you're in the creative economy and you have a talent, the entry or the admission to this course will not be based on qualifications, paperwork. That is good and we'll consider it. It will be talent-based. So it doesn't matter whether you got a D or you never got anything, but if you can do photography, if you can sing, if you can do a film, if you can do some innovation or fashion, or you are beautiful and you can do catwalk, you just come and you'll be trained. And this training is international. We have people from Australia, from Nigeria, from USA. You'll be training together for 6 months. Then you go to the field for 3 months and you do a film or music that will enable you to graduate. And the program will be graduation or will be certified by the Kenya School of Government. So all those we train for the next 3 years, Your Excellency, will graduate at the Kenya School of Government with certificates, and they'll be mentored, we'll document them, and we are going to link them with international filmmakers, international musicians. We want the youth of Isiolo to focus their energies on things related to the creative economy that will give them money. And we are going to bring cinema mashinani so that local music is consumed here, local productions are watched by Isiolo people, and our youth are able to focus from the crime and cattle rustling and this clan issue into things that will make money for them and create employment. Thank
Mimi ni mtu ambaye napenda talanta. Mimi nilitengeneza sinema Cobra Sport, nilipoingia Machakos nikaanzisha Machawood ambayo pia ni kama innovation center yenu, na nimefurahia sana about the things that you are doing. They're even more and better than what I am doing in Machakos in terms of innovation for you. So congratulations, Bwana Kuchi.
Ningependa kusema ya kwamba wakati wetu vijana umefika. Tuachane na story nyingi. Tumeambiwa 60% of the population are young people. Then why are we poor? We are the majority, but yet we are the poorest. Tunahongwa na shilingi 50 tumpigie mtu kura awe rais. Yaani una ani shilingi 10 per year for 5 years. Na unauza kura yako. Tujiulize ni kwa nini nchi zingine zimeendelea mbele na sisi tumebakia hapa. Mimi nasema ya kwamba kompyuta ya Kenya imehama. Na devolution imejaribu, lakini unaona zile shida tuko nazo. Zile kesi tumeweka sasa mahakamani, Council of Governors, ni nyingi sana, kwa sababu watu wa status quo wanapigana sana, wanataka pesa ibakie kule Nairobi, kwa sababu kompyuta ya Kenya imehama. Nchi ambazo tulikuwa tunazikopesha pesa 1970s kama Singapore, sasa wanatukopesha pesa. Aibu kubwa. Kwa hivyo mimi nikasema lazima tuanze Kenya afresh, tufinye hiyo button, tuseme Kenya ianze afresh. Ndio tunasema lazima mambo yawe fresh katika hali yetu ya maisha. Kwa hivyo mambo ambayo kwetu tunayafanya ni mambo ya muhimu sana, and I thank you very much. Jambo la nne ni kusema ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya tuangalie tusiwe tunajenga nchi ya matajiri peke yake. Huu mfano ambao umefanyika hapa warms my heart because it is targeting the young people who need to be lifted up. Young people in Kenya do not want handouts, they want hands up. Hawataki samaki, wanataka ndoano. Wanataka njia ya kuweza kuinua tusonge mbele. Siasa zetu za Kenya zimekuwa za kupanga vijana watupe mawe, wauawe. Siasa za mind control, we've been so controlled in our minds through tribalism. Na siasa ya kusema ni huyu na huyu. Hii kiti ya president haijaachiwa mtu mmoja. Ngoja tutapambana na watu wa baga chini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. People have become so arrogant. Wanafikiri ni yao, ni lazima ni yao. Wanaachiana. Unaachiwa kwani wengine walizaliwa na panya na ukazaliwa na mwanamke? Hakuna kitu kama hiyo. Lazima Wakenya wapewe heshima. Vile speaker amesema, tupeane heshima. Viongozi wanazunguka wanatukanana tukanana hapa kila wakati. Nimesema asante sana, tuendelee kushikana pamoja na vijana mjue ya kwamba the future is not tomorrow. You are not the leaders of the future, you are the leaders of today. It is today. Na mimi nikiwa na nyinyi, mnajua ya kwamba mambo yatakuwa fresh na mature.
As you will know, we are one of the biggest technology companies in the world, and we're very, very happy to join and support this project in Isiolo. We believe we have been here over 20 years in Isiolo and in Kenya, providing internet connectivity, working closely with our customers, and we want to provide more internet. We also want you to benefit more from that internet. That's why we're here to help support the Innovation Center, to help more people get skills to use the internet, to help more people in Isiolo develop solutions that use the internet in health, agriculture, and elsewhere, as well as bring more people from Nairobi or from other countries to come to Isiolo with their solutions, so you can also benefit from the internet. I think it can really be transformative. It can create jobs, it can improve health, and we're very keen to do that. So very briefly, the Innovation Hub, the Tech Hub that we'll set up in the next few weeks inside the center, will focus on building ecosystem to support all of you with ideas. It will also help connect you to those who have other resources that can support you. It will also provide training and workshops, video conference functions, and many other things. We will also launch some projects, and this hub will help make sure those projects can be successful and reach all of you across the Isiolo County. So I don't want to talk too long. I want to thank you all for inviting us to be a partner. We hope it can be very successful in Isiolo. We require it to be successful. We really hope everyone in Isiolo will make the effort to make it successful, and that other people across the country then can also replicate and benefit from similar systems as well. So that
Today is a day for the youth, a very important day, and I want to reiterate here today that our youth are not foolish. They are not stupid. Hawajajua wamekosa cha kufanya. All that they need was a small seed that we can plant and can help them grow to blossom. And today, Your Excellency, I think I will not be wrong to say that through the initiatives and thankfully with the support of our partners that we have established in Isiolo today, Is not only going to be a beacon of hope for our youth in Isiolo alone, but certainly it's going to be an eye-opener for many counties across the region, and in particular the counties of the frontier counties region. So without wasting my time, I think I can say today I'm very happy. It has been a journey for the last 1 or 2 years, and today we have succeeded finally. And this gives us an opportunity to really thank, and I really want to thank Governor Kuti, because he has been very much insistent that we have to finish this project, and today the fruit of that effort has been realized.
Na nina furaha sana kufika hapa Isiolo siku ya leo ili kujumuika na wenzetu katika shughuli maalum, shughuli ya uvumbuzi wa chuo ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo mbalimbali kwa vijana wetu wa hapa Isiolo na pia vijana wengine popote walipo watapata nafasi. Hiki chuo ambacho tumevumbua siku ya leo kinalenga kuzingatia talanta za vijana wetu. Kuna talanta zingine vijana wetu wamezaliwa nazo, lakini hawajajua kwamba wana talanta maalum, na hata sisi wazazi hatujui, jamii haijui, lakini wanazo hizo talanta, yaani vipawa mbalimbali. Kwa hiyo hii center yetu itakuwa inazingatia kutambua hizo talanta na kuzikuza hizo talanta, hivyo vipawa, ili vijana wazitumie katika kupata riziki yao ya kila siku.
We have heard here that the total percentage of the youth constitution in Kenya is 67%. We've also heard the total constitution of youth in Isiolo County, to be specific, is 60%. And we have the whole government here, the representative of the government here, led by our own governor, His Excellency Dr. Kuti. And the declaration is, and I'm sure the youth will support me in this, since we make up 60% of the youth of the population, that is of Isiolo County, then going forward, as a county government, in terms of employment opportunities that will come in the county government, 60% of it will go to youth. Are we in agreement? Vijana hapo vipi? Hapo vipi? Sasa tusikie kwa governor kama anakubali ama kukoaje. As we all know, a baby has been born by the name of Isiolo Youth Innovation Center. And it has so many mothers and so many fathers. These fathers and mothers are the donors that came by. What are we trying to say? You do not just give birth to a baby and you release them to walk and do whatever they want. They are held by a hand, they have to crawl, and there are steps that is involved in all this. What am I trying to say? We are looking at the sustainability aspect of this. We have a commitment given by Dr. Ezekiel Mutua here that they'll be having Asha as a person who is actually contracted to take care of the center in as far as KFCB and films is concerned in that place. And we really want to appreciate you and to thank Kenya Films Classification Board for leading the way in that.
Nimesikia watu wengi wamezungumza kuhusu vijana, youth the future, youth hivi, youth vile, lakini mimi kama youth mwenyewe nataka kuzungumza na nyinyi mayouth. Sana sana mimi nishaenda, nishazunguka Kenya, sijazunguka kote, lakini nishaona. Kuna vitu vimetajwa hapa. Kumetajwa drugs abuse and substance, kumetajwa radicalization, kumetajwa unemployment, labda mtu amesahau kutaja girl child. Mimi nataka kuambia mimi mwenyewe nimekuwa katika mazingira hayo. Kama mtoto kutoka Mombasa, nimekuwa chini ya dirisha letu. Kuna vijana wanakula mihadarati. Kuna wasichana ambao wanakatazwa kwenda shule. Kuna watu ambao wamekuwa radicalized.
Na wakarudi na wakasema watakubadilika. Kwa hivyo kwa nini naambia hivi? Naambia hivi kwa ajili, kitu cha kwanza, kama vijana lazima tuzingatie maneno tunawaambia sisi wenyewe. Msikae mkifikiria kwa vile sisi tuko Isiolo hatuwezi kufanya kitu, kwa vile sisi tuko Isiolo hatuonani, hatuonekani, kwa vile sisi tuko Isiolo miradi mengi hayaji upande huu, kwa vile sisi tuko Isiolo na mambo mengi mengine. Hapa kuna development partners. Hao development partners wamekuja hapa si kwa ajili ya ati wamependa kuja, wamekuja Isiolo manake wameona kuna kitu ambacho vijana wa Isiolo wanahitaji. In Kenya, below the age of 35, the percentage is 75% of young people. 75, asilimia 75. Hiyo maanisha nini? Hiyo maanisha ikiwa tunaweza kubadilisha maoni yetu kama vijana. Wewe kama kijana wa Isiolo unasema hauna kazi, ambacho ni kitu tunaelewa, ambacho ni kitu tumeona, lakini utajisaidia vipi? Hii youth hub imefunguliwa leo, tumeenda tumeona. Nataka kushukuru sana gavana kwa kutupeleka. Nimeiona iko na different compartments, different places. Ni wewe kama kijana wataka kufanya nini kujiendeleza? Ikiwa unataka kufanya mradi ambao Huawei ameleta, enda ukafanya. Ikiwa unataka kuwa trained na ICT stuff, Ajira Digital na mambo mengine, nenda ukafanya. Ikiwa wewe unajiona una matatizo ya akili, which is mental health, kuna psychosocial support pale, nenda ukaone. Lakini kama vijana, nataka tukatae this notion kuwa tunaonewa, kuwa oh tunafanywa hivi, oh hakuna hivi, hakuna vile. Mimi hapa ninapokaa kwenye position yangu nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sijui. Kitu cha kwanza, national government tuko na miradi mengi sana ya vijana, lakini tulipofanya research, na mimi pia mwenyewe ni mtu wa kwenda ground, nikaona kuwa vijana pia sisi wenyewe tunataka kuletewa vitu kwa meza.
Mimi kwanza nataka nimshukuru rafiki yangu Bwana Daktari Mohamed Kuti kwa kunialika kuja hapa niwe mmojawapo wale wanaoshuhudia mambo ya kufungua Isiolo Youth Innovation Center ambayo ni ya kipekee katika nchi yetu. So today Isiolo has made history by being the first one to have a youth innovation center. And I'm happy that I'm part of that history. Vile mnaona, devolution is working in this country. And most of you, you are here because of devolution. And I think all of you will support devolution. Tunataka pesa ingine, pesa nyingi kutoka national government kule Nairobi kuja mashinani. Ndio kwa sababu mimi nimesimama, ile BBI ikija, mbona ilete pesa mashinani, nitaiunga mkono. Kama haileti pesa mashinani, kwangu mimi siku. Na ninaona rafiki yangu ambaye alikuwa secretary yuko hapa, nafikiria wameweka hiyo. Hii Youth Innovation Center ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu ile talanta ambao unazaliwa nayo ikiwa nurtured, that is a source of wealth. Mnaona wale wanacheza kandanda wakina Messi, kwa sababu of that talent they are born with, analipwa milioni 1 dola kila wiki. Dunia hii nani anakulipa hiyo mshahara kama huo? Bilioni 1 dollars kila wiki moja, hiyo pesa ambayo wanapata kwa sababu hiyo talent that he was born with, but it must be nurtured, and that's why we have this Youth Innovation Center to nurture those young talents, and it will be source of your wealth. Vile mnajua nchi hii tumepigana miaka mingi na umaskini. And that's why devolution is there to be part of fighting against poverty in this country. You find that in this country, over 60% of our people still live below poverty line. Na umuhimu wa serikali ni kuona ya kwamba wananchi have a conducive environment ya kufanya mambo yao, ndio waendeleshe mambo yao, ndio waweze kufukuza umaskini. Tena leo nataka nichukue fursa hii nipige asante sana kwa rais. Leo ameweka sahihi kwa ile Kara bill yetu ya counties kuanza kupata pesa. Nafikiria kufika kesho pesa zitakuwa zimefika mashinani. Lakini wacha niseme hivi. This is the first time we have stayed over three months without money from the treasury. More than 3 months. Last time, it was about 2.5 months. This is the longest. But you know where the problem is. Wakati hawa marafiki zangu, my colleagues governors, waliamuru mimi kama pesa ifiki tarehe 17 mwezi wa 9 tufunge macounties. Nika announce tufunge macounties. Nilipigwa vita na Senate. Wale walikuwa kwa TV mliona wakisema mimi nimefunga counties, na wajui hao ndio bosses wangu ambao waliniambia wewe chairman, wewe announce tufunge macounties. And we are very serious. And I'm happy the two governors who are here, Mutua ndio alikuwa wa kwanza kufunga haraka, na pia huyu rafiki yangu pia akafunga. Bas, that pushed the Senate to make sure they approve the third generation formula. Na hatutaki tukifika end of the financial year ndio tuanze kupigana mambo ya pesa. And I think through BBI we must find a solution where money will flow to the counties without the many problems that we go through. Tuna watu wengi ambao hawajalipwa mshahara, wafanyakazi wa counties ambao hawajalipwa mshahara. Tuna wale suppliers ambao wamefanya kazi katika macounties lakini hawajalipwa mshahara. Wengine wamekuwa auction. Hatutaki watu wetu wakuwe auction kwa sababu wamefanya kazi na hawajalipwa. This is some of the issues that we are facing in this country that we must be able to avoid in future. Na nyinyi vijana, najua wengi wenu ambao mko hapa vijana, don't be misused. You have been given a chance. Na mjue this is your opportunity. Ukiangalia tu opportunity inapita, unaingia mambo mengine, that opportunity will pass. Na wewe mwenyewe utajilaumu kama umezeeka. Na unasikia wanasema uume mfupa kama meno bado iko. Ndio wakati huu. Hii ni wakati wako. Na mkiwa na kiongozi kama huyu rafiki yangu ambaye anajali maslahi yenu, hata kule kwangu I have a program of 3,000 youth in Kakamega County, where youth and young women benefit. And it's not a cheap program, but because of the numbers in population of Kenya, of the youth, it's important as county governments, as national government, we must have programs that benefit the youth of this country. What I have seen here is what we
Chungu nzima leo tunafurahi kwamba tunafungua institution ya kipekee katika Kenya. Hii ni ya kwanza katika Kenya ya kwamba vijana wanakuja kupata mafunzo ya biashara, mafunzo ya ICT, Mafunzo ya kuwa artist ya muziki, artist wa drama kama ile Papa Shirandula, ama hapa itakuwa Isiolo Wood, kama Bollywood, Hollywood, tutakuwa na Isiolo Wood kupitia hii institution. Kwa hivyo nashukuru na namkaribisha sasa, tutatembeza mgeni wetu wa heshima.